Aliyekuwa kada wa CCM Bernard Membe amerejea nchini jana akitokea nchini Afrika ya Kusini ambako alikuwa akimuuguza mwanaye, huku akifunguka zaidi kuhusu uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho kilichomvua wanachama. Membe aliyefukuzwa wanachama wake CCM wiki iliyopita kutokana na sababu za kinidhamu alifika nchini saa 3 na dakika 15 kwa ndege ya shirika la ndege la Kenya namba 484. Alipoulizwa sababu za kupitia Nairobi, alisema alifanya hivyo kwani alikwenda kumjulia hali aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Kenya Raphael Tuju, ambaye alipata ajali wakati wa mazishi ya rais mstaafu Daniel Arap Moi. Baada ya kutua nchini, Membe aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa aliwasiliana na Mwananchi kwa maandishi akituma ujumbe unaoikosoa kamati kuu ya CCM kutangaza uamuzi wa kumvua wanachama kabla ya kuidhinishwa kwa halmashauri kuu ya taifa ya CCM NEC. Amesema kamati kuu ilifanya haraka, yani rushed judgment, kutangaza mapendekezo yake na kuufanya umma kuamini kuwa hayakuwa mapendekezo bali ni uamuzi kamili. Mchakato huu ulianzia NEC na ni vyema taratibu zikafutwa ili uishie NEC, alisema Membe na kuongeza, naomba tu niseme kwamba niliipata taarifa ya kufukuzwa kwangu kutoka CCM mpya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2020 kwa njia ya tangazo la Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi, kwa waandishi wa habari.
Ni kweli kwamba kumekuwa kuna masuala ya kimaadili ambayo yamekuwa yakifanyiwa kazi na vyombo mbalimbali vya chama, na kamati kuu katika kikao chake cha leo imejadili kuhusu wanachama watatu wa Chama cha Mapinduzi ambao halmashauri kuu iliwaona wanatuhuma za kukosa maadili kwa mujibu wa katiba ya CCM, kanuni ya uongozi na maadili na desturi njema za chama chetu cha Mapinduzi.
Hadi leo sijapokea barua ya kufukuzwa kwangu kwa sababu halmashauri kuu ya taifa yani NEC ambayo inatakiwa kupokea na kujadili mapendekezo ya kamati ndogo ya maadili na nidhamu na ya kamati kuu bado haijakutana, alifafanua hivyo. Itakumbukwa kuwa baada ya tangazo la kuvuliwa wanachama na kamati kuu, Membe alisema hakuwa na kosa lolote na kwamba tatizo kubwa ni nia yake ya kugombea urais kupitia CCM akitaka kupambana na Rais John Magufuli. Alisema tatizo ni uraisi na wala wasipindishe pindishe mara o maadili eti sijui kafanya nini, shida kubwa ni uraisi, alisema Membe alipozungumza na Mwananchi Februari 28, na hii ni mara tu baada ya CCM kutangaza kumfukuza. Baadaye katibu mkuu wa CCM Bashiru Ally akizungumza na wahariri wa kampuni ya Mwananchi Communication Limited jijini Dar es Salaam alimtaka Membe kutuliza akili kwani mchakato wa swala lake ulikuwa haujafikia mwisho. Jana Membe alisema mpaka hapo NEC itakapokutana na yeye kuandikiwa barua ya kufukuzwa hatakuwa na cha kusema. Alisema nawaomba tuvute subira na tuipe NEC haki yake ya kujadili na kuidhinisha adhabu hiyo. Lakini aliongeza na kusema kwamba nina hakika wajumbe wa NEC wataambiwa kuwa kwenye kamati ya maadili tulikubaliana kuwa masuala au madai yote ya kisiasa na ya kiuchumi ambayo Musiba alikuwa anayaporomosha dhidi yake kila kukicha yasijadiliwe kwa sababu yapo mahakamani. Alisema kamati hiyo ilijadiliana naye jambo moja tu lililohusu taarifa za udukuzi. Anasema katika udukuzi huo mimi nilidukuliwa nikiwa natoa maoni yangu kuhusu waraka ambao mzee Yusufu Makamba na Mheshimiwa Abdul Rahman Kinana waliuandika. Baada ya hapo tulijadili masuala mengi kwa ufasaha mkubwa. Nasubiri majadiliano na barua ya NEC ili nijue nahukumiwa kwa taarifa ya udukuzi au kwa madai mengi ambayo Musiba alikuwa akiyatoa dhidi yangu na ambayo mahakama imesema Musiba anayo kesi ya kujibu. Membe alisema haamini kama NEC itaidhinisha adhabu dhidi yake kwa masuala ambayo yapo mahakamani, kwani kufanya hivyo itakuwa ni kuikwaza mahakama. Alisema kuna haraka gani kutoa adhabu kwa madai ambayo mimi nimemburuza mtu huyo mahakamani? Kama ni adhabu inayotokana na udukuzi, katiba inasema nini kwenye ibara ya 18C? Alihoji hivyo. Ndiyo maana naomba tusubiri uamuzi wa NEC, hata kama utalingana na mapendekezo ya kamati kuu nitauheshimu, alisisitiza hivyo. Innocent Mashauri, MCL Digital.